Miaka 26 iliyopita. Ni sauti ya mtoto mchanga ikitokea kwenye dampo la taka Mji Mwema huko mkoani Njombe. Ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku. Haikufahamika mara moja kwamba nini kilikuwa kimempata yule mtoto au alikuwa kafikaje mahala pale. Mbaya zaidi, mvua ilikuwa inanyesha sana, na ukizingatia hali ya hewa mkoani Njombe ilikuwa ni hali ya baridi sana. Mtoto yule alizidi kulia na haikufahamika kwa nini alikuwa analia, lakini kwa mtu mwenye akili timamu lazima ujipatie majibu ya kwamba mtoto mdogo vitu vitano tu vikimpata lazima alie. Vitu hivyo ni kama njaa, kuumwa, kujisaidia, kuwa mbali na mama yake, au hali ya hewa kama vile joto likizidi au baridi likizidi, lazima mtoto alie. Kwa maana hiyo, mtoto anayelia kwenye dampo la taka ungemwona basi tu majibu ungeyapata ni kwa nini analia. Mtoto yule alizidi kutetea uhai wake kwa kulia kwa sababu hakuwa na njia nyingine zaidi ya hiyo. Sekunde, dakika zilizidi kuyoyoma. Mbaya zaidi, mtoto yule hakupata msaada wowote. Ile njia inayoenda huko dampo usiku watu huwa hawapiti kabisa kwa kuogopa mbwa wakali waliopo eneo lile. Malaika asiye na hatia alizidi kulia. Sauti ile ilifika kwa mbwa ambao walikuwa karibu na eneo lile la dampo. Kulikuwa na mbwa zaidi ya watano, wote ni wale wa mitaani ambao huwa wanazurula na kila siku mida kama hiyo huwa wanakusanyika kwenye dampo lile kujipatia riziki, yaani kujipatia chakula. Wale mbwa, ile sauti kwenye ngome za masikio yao iliwajia vyema. Si mbwa tu, bali hata paka na wanyama wengine waliokuwa katika eneo hilo, sauti ile iliwafikia vyema. Hii ilikuwa ina maana kwamba walijua kuna paka amepotea njia. Kama ilivyo kwa binadamu, unapotembea ukiona pesa imeanguka au kitu kizuri ni lazima ukimbilie, na ndivyo walivyofanya mbwa hawa zaidi ya watano. Mbwa koko zile ambazo nyama zinakula kwa harufu tu. Yaani mbwa walikuwa ni hatari sana. Mbwa walikuwa ni waroho kweli kweli. Walienda mbio sehemu inayotokea ile sauti ya mtoto ambayo ngome za masikio yao zinajua ni paka ameingia choo cha kike. Walitumia sekunde 16 mpaka kufikia pale alipo yule mtoto mchanga. Wakazunguka na kuanza kusogeza midomo yao ili wamtafune vikali.
Pombe leo haki ya Mungu sijawahi kunywa toka nizaliwe huko Uwemba. Shamba boy, hii mjini pombe ni tamu sana, yaani ni tamu haswa, yaani sio kwenu kijijini. Hii tamu bana, hii tamu balaa. We, nimeona na nimeamua kukusaliti kijijini kwetu Uwemba. Pombe tamu hii jamani, pombe tamu. Uwemba sirudi tena mimi. Mimi ni mwendo wa mvinyo tu. Pombe ya mjini, pombe ya mjini. Umeona? Tumia pesa ikuzoee. Unaishi kijijini, unatumia nguvu, akili nyingi, unakonda, halafu pombe mbaya. Mjini hapa ndio safi, akili kiduchu, maisha na goto. Kufa mara moja, kuishi mara moja.
Ni sauti za walevi wawili wakipombeka na kupiga stori kwenye moja ya kilabu ambacho kipo Mji Mwema mkoani Njombe. Walevi hawa wawili majina yao hayakufahamika mara moja, ila mmoja alionekana kuitaja sana Uwemba, bila shaka alikuwa mkazi wa mzaliwa wa huko, na mwingine alikuwa anahitaja Mbege, bila shaka naye alikuwa ni mkazi wa huko. Walevi wale walizidi kunywa na kupiga stori kwa raha zao. Ilipofika saa 6 usiku, muuzaji na mmiliki wa kile kilabu aliona pombe imeisha na wateja wake wanapiga stori tu.
Pombe walioinunua wanakunywa taratibu sana. Sasa akaamua kuwaambia waondoke tu, anataka afunge kile kilabu. Walevi walijaribu kumpinga, lakini aliwazidi nguvu. Alifanikiwa kuwatoa wote nje na kufunga mlango wake.
Haki ya nani leo? Umetufanyia ubabe we mama Kirikou. Ah, jamani, sio vizuri bana. Kesho mimi nitaenda sehemu nyingine.
Yule jamaa wa Uwemba alinung'unika na kusikitika kwa kufukuzwa na mama Kirikou.
Achana naye huyu, tuna left mazima klabu hiki, hatuji kunywa tena. Kwanza hakuna wanawake, tunaenda kwa Kipangula wa Ramadhani kule, hanaga bombamba yule, hanaga mdomo mdomo. Ah, we mama Kirikou, kilabu chenyewe kichafu, pombe unaweka kidogo. Ah,
Jamaa wa Nzege naye aliongea kwa ukali akimtukana mama Kirikou muuza pombe hapo kilabuni. Baada ya kufukuzwa pale kilabuni, walianza kurudi kwao. Njiani walianza kuimba nyimbo mbalimbali, anaanzisha huyu na mwingine anapiga verse. Ulikuwa ni wimbo unaosema uza nyumba kama ikibidi weka heshima ba, uza miti kama ikibidi weka heshima ba, na tukiuza tunatumia. Ilikuwa ni hatari sana. Basi ikawa hivyo, ni full raha kwa hawa jamaa walevi wasio na makuu na watu. Msikilizaji, simulizi ni Mama Uko Wapi? Simulizi ni ya kutia majonzi sana. Tafadhali endelea kuwa nami katika sehemu hii ya kwanza tutakapoenda kuifunga.
Mwanangu, hii nyimbo tamu sana. Hivi ameimba nani vile jamaa? Ah, nimemsahau. Hebu twende bwana, let's go. We are just walking in the jungle. No worry, no worry.
Jamaa wa Uwemba alimuuliza rafiki yake huku pombe ikimletea Kiingereza cha kutosha sana.
Ah, hii memba dada moja vimwite Ruchu wa Mondi, Ruchu wa Chibu,
alijibu jamaa wa Mbege.
Acha ujinga. Kwa taarifa yako namjua aliimba huyu. Huyu ni Darasa. Maisha na muziki. Maisha na muziki. Acha maneno kama pombe. Ah, ukiokota mapembe tunakuongezea mkia. Sisi na nini na nini na nini. Ah, twende.
Basi ikawa tafrani tupu, kila mmoja anaongea anachojua yeye ili mradi aonekane yupo sahihi. Walizidi kutembea kupitia njia ya mkato ambayo inapita dampo la Mji Mwema.
Asalala, tumeingia njia, tumeingia njia, tumeingia njia mbofu. Ah, tumeingia choo cha kike leo,
aliongea jamaa wa Uwemba.
Vipi tena, tumepotea au?
Jamaa wa Uwemba alimuuliza mwenzie.
Bora tungekuwa tumepotea, watu wangetuokota sasa hivi da,
alizungumza jamaa wa Uwemba huku akisikitika sana.
We Nation, hebu kuwa serious bana. Haya maisha ujue. Wakili yako unafikiri wewe tumepotea sisi na tuko wapi?
Kumbe jamaa wa Uwemba jina lake alikuwa anaitwa Nation kwa mujibu wa rafiki yake mkazi na mzaliwa wa Nzege.
Tupo njiani dambo la Mji Mwema, yani kuna mimbwa koko kama yote. Imeshindikana kufugika, basi ina hasira na maisha ya mtu tu. Yani kikuona isipokuwa serious inakung'ata kabisa. Hii mimbwa bwana, imeshindikana kufugika, basi ina hasira na maisha. Ikikuona tu isipokuvua suruali au kukung'ata ni kapale niite mbwa. Yani sidhani kama itatuacha salama ileo.
Nation alimjibu rafiki yake mlevi.
Yani watu wa porini nyie sijui mboje.
Sasa mbwa jina lake mbwa anaanzaje kunivua suruali? Hebu kata simu, acha kuongeongea ushamba wako. Mi sio uwemba. Oho, kaa hivyo hivyo. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini.
Alizungumza jamaa wa Nzege akitupia na swaga kidogo.
Sawa, lakini nasemaje, tangulia basi. Wewe si ndo baba? Mimi wa Uwemba na kuwa nyuma yako,
alisema Nashon.
Nashon, utakula makofi. Hicho Kiswahili cha kukaa nyuma ukome, ebo mwewewe. Uza nyumba kama ikibidi, weka heshima ba. Tunakunywa na kulewa. No worry. Sisi hatuogopi mtu, hatuogopi kikaragosi. No fear, don't worry. Tunalewaga tu sisi.
Walevi hawa muda mwingine akili zao zilikuwa sawa, ndio maana walikuwa wanaongea point tu katika akili yao, lakini muda mwingine iliwavuruga haswa. Mfano wake ni hapo walipoongelea swala la mbwa wakali, huku wakizidi kwenda huko huko na mwisho wanataka kugombana, lakini mmoja wao anaanzisha wimbo darasa kwa mujibu wao na mwenzie anaunga mkono, na swala la mbwa wanasahau kabisa. Walizidi kuimba huku wanacheza kwa raha zao, hatua 10 mbele, 27 nyuma kwao, yani ilikuwa ni kawaida sana. Kutoka kilipokuwa kilabu ambacho walikuwa wanakunywa pombe ni karibu na dampo la Mji Mwema, yani kilomita 1 tu. Kwa mtu ambaye hajaelewa kwa mwendo wa kawaida anaweza kutumia dakika 4 au 5, lakini hawa ndugu zetu walevi walitumia lisali moja. Sababu kubwa ni pombe ambayo iliwafanya wawe wanapiga hatua 10 mbele, hatua 27 mpaka 40 nyuma, kiasi kwamba pombe ingewazidi tu, basi badala ya kwenda Nzege wangejikuta wanafika mbali zaidi. Walipokaribia kufika karibu na dampo, walishangaa mbwa zaidi ya 5 wamesimama mbele yao. Mbaya zaidi, midomo yao wameifungua kama vile wana njaa ya wiki moja.
Mimi nilisema ukambishi wewe, wezi wa mjini, waonyeshe baba kwamba we ni nani, waonyeshe. Yani jitokeze pale kama mituni shakarabot.
Nashon alimwambia mwenzie huku yeye anarudi nyuma. Rafiki yake baada ya kusikia vile toka kwa rafiki yake Nashon hakusema chochote, badala yake aliwasogelea wale mbwa na kupiga kelele kwa nguvu. Wale mbwa baada ya kumwona yule mlevi anapiga kelele walitoka mbio kuelekea kwenye dampo. Mlevi naye ambaye ni jamaa wa Nzege akaanza kuwakimbiza kwa nyuma, huku rafiki yake Nashon akibaki anashangaa tu.
We Mhanzi, achana nao mbwa wewe, ovyo kabisa.
Kumbe jamaa wa Nzege jina lake alikuwa anaitwa Mhanzi. Basi Nashon alimwambia aachane na mbwa hao ili uendelee na safari yao. Mhanzi hakumsikiliza rafiki yake, alizidi kuwakimbiza wale mbwa huku akiwatukana matusi ya nguoni. Ajabu, alipofika karibu na dampo alishangaa kuona mbwa wengine zaidi ya 10 wamezunguka kitu na tayari walikuwa wamekisogelea huku wakiwa wanabweka. Haraka aliacha kuwakimbiza wale mbwa na kuenda ile sehemu. Alipofika mbwa walitoka mbio. Mwanga wa mbalamwezi ndio uliowasaidia kuona.
Lo, we kiumbe, umekosa nini masikini ya Mungu? Wamekutupa huku jalalani.
Aliongea Mhanzi kwa huzuni kubwa. Ni mara baada ya kumwona mtoto mdogo analia na ndiye mbwa walikuwa wamemzunguka wakitaka kumfanya kitoweo. Ina maana bila hawa walevi basi uhai wa huyu mtoto ambaye hatujui alifikaje pale ungekuwa ndo mwisho kabisa.
Wewe Wemba, hebu njoo uone huku. Fanya haraka sasa uje uone huku.
Mhanzi alimuita rafiki yake Nashon.
Kama mbwa Wapo wanashughulikia. Basi pambana na hali yako, maana nilikwambia ukajifanya oh, mimi wa mjini, mimi Bontown. Sasa unaniita mimi nifanyaje? Pambana nao. I don't want to see anybody who can make me stubborn, stubborn. Ah, shit.
Aliongea Nashon akiwa mbali kidogo na Mhanzi, huku kwa mbali akichanganya na Kiingereza ka broken hivi.
Acha ujinga basi. Hebu njoo bwana, nimeokota mtoto huku. Fanya haraka wewe.
Nashon aliposikia neno mtoto hakuongea neno lolote linalohusiana na ujinga, badala yake akaenda alipo Mhanzi. Kweli baada ya kufika alimwona ameshika mtoto mdogo huku akilia sana.
Hili zari la mentali, nimeokota dodo chini ya mwembe, nimeokota mtoto,
alisema Mhanzi akimwambia Nashon.
Wewe una akili kabisa. Hivi unaijua serikali vizuri? Unaijua serikali vizuri? Utafungwa wewe,
aliongea Nashon.
Serikali ndio sisi wananchi. Acha uoga wewe wa uwemba huko. Hebu leta bombe nimnyweshe kidogo mtoto, ana kiu. Huyu mtoto atakuwa ametupwa na makaba, lengo afe tu. Sasa mimi nampeleka kwa shangazi, nina imani atamlea, atakuwa.
Aliongea Mhanzi kwa kujiamini. Nashon hakuwa na la kuongeza zaidi ya kumpa pombe rafiki yake amnyweshe yule mtoto. Yule mtoto alizidi kulia akiwa mikononi mwa Mhanzi pale pale dampo.
Haya, nyamaza, nyamaza, kunywa ziwa la kienyeji hili.
Mhanzi alianza kumpa mtoto pombe huku akimuimbia na kusema ziwa la kienyeji, yani ile pombe aliyokuwa kaiweka katika kibuyu. Pombe iliitwa ulanzi, akimaanisha kumpa ziwa. Masikini ya Mungu, yule mtoto alionyesha kwamba alikuwa na njaa kali sana, kwani Mhanzi alipompa pombe katoto kaliikata mpaka Nashon akasema,
we mtoto, kuwa makini na pombe yangu. Oh, unafakamia tunajua pesa na ukota eh. Naziboa vyoo mimi. Aha.
Hayo ndio yalikuwa maneno ya Nashon. Aliweka utu kapuni na kuweka uchoyo mbele dhidi ya pombe yake ambayo alikuwa anaipenda sana.
Roho mbaya ijengi, wacha mtoto anywe maziwa ya kisasa hayo,
alisema Mhanzi.
Oho, kwa hiyo wema unajenga eh? Kwanza nipe pombe yangu, mimi niende zangu. Si wema unajenga?
Mhanzi hakutaka kuongea sana, akampa pombe yake Nashon na kumwambia aende zake.
Naenda, kwani kwetu niliua mimi? Nyo, kwanza narudi kwetu Wemba. Uza miti kama ikibidi, weka heshima ba. Uza miti, uza nyumba, heshima ba,
aliongea Nashon baada ya kupokea pombe yake na kuanza kuondoka huku akiimba wimbo wa darasa kwa mujibu wake. Mhanzi alibaki na yule mtoto. Kwa bahati nzuri alikuwa amenyamaza. Pia yeye pombe kichwani zilianza kupungua. Hapa niende kwa shangazi yangu wa hiari kule airport nikampe huyu mtoto amlee, maana mimi sitaweza, na hata nikiweza wanazengo wataniuliza nimemtoa wapi mimi huyu mtoto, nitakosa majibu, mwisho nifungwe bure, aliwaza Mhanzi na kuondoka muda huo kwenda maeneo ya airport kwa njia za mkato, lengo tu watu wasimshtukie. Ilimchukua dakika 34 mpaka kufika maeneo ya airport anapoishi shangazi yake wa hiari ambaye anaishi peke yake na wanaye wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, wote wakiwa chini ya umri wa miaka 5. Wa kike ambaye ni mkubwa miaka 3 na wa kiume miezi 4 tu. Pia shangazi wa Mhanzi wa hiari mumewe alifariki kwa ajali ya gari mjini Makambako miezi kadhaa iliyopita.
Mhanzi baada ya kufika nyumba anayoishi shangazi yake wa hiari, aligonga mlango zaidi ya mara 6 na ndipo akasikia sauti ya shangazi yake ikiuliza kwamba ni nani usiku ule alikuwa akigonga. Ni mimi Mhanzi, yule mzibwa vyoo na mchimba makaburi. Mhanzi alitaja jina la kazi yake inayompa jeuri mjini. Aha, sawa. Ni usiku sasa, saa 7 hii. Una shida gani? Shangazi mtu aliuliza. We fungua mlango, nimeokota mtoto shangazi, alijibu Mhanzi. Makubwa au umeiba? Hamna, sijaiba. Mimi nimemwokota, we fungua. Haya, subiri nivae sweta, alisema shangazi, kisha akajiandaa ili kufungua mlango. Baada ya dakika 3 yule shangazi mtu alifungua mlango na kumkuta Mhanzi yupo na mtoto mdogo kambana kifuani. Alimkaribisha ndani huku moyoni akiwa na hofu kubwa sana. Hebu niambie, huyu mtoto umemtoa wapi usiku huu? Shangazi mtu alimuuliza Mhanzi baada ya kufika sebuleni. Mhanzi alieleza jinsi alivyompata kule dampo na mwisho akahitimisha kwa kusema anaomba shangazi yake amtunze, atakuwa anatoa pesa ya matumizi kila inapoitwa leo. Nimekuelewa. Ina maana ametupwa na makahaba, si ndio? Aliulizwa Mhanzi. Shangazi, sina uhakika sana kuwa aliyemtupa ni nani, ila mara nyingi wanaofanya tabia hii ni makahaba na wanafunzi wa vyuo, alijibu Mhanzi. Okay, huyo mtoto ni jinsia gani? Shangazi mtu maswali hayakumuishia, na hili lilikuwa ni swali jingine. Shangazi, hata sijamwangalia, labda tumwangalie sasa hivi, Mhanzi alimjibu shangazi yake. Sawa. Shangazi mtu alimchukua yule mtoto na kumtoa nguo zote, akakuta ni mtoto wa kiume, pia akaona barua. Hii barua umeisoma au? Mhanzi aliulizwa. Hapana, ndio naiona hivi, kumbe ni dume. Da, Mungu mkubwa. Mhanzi alijibu swali na kumshukuru Mungu kwa kumwokota mtoto wa kiume. Hapana, ndio sasa hivi naiona hiyo barua. Halafu kumbe ni dume. Da, Mungu ni mkubwa sana. Mhanzi alijibu swali na kumshukuru Mungu kwa kuokota mtoto wa kiume. Basi tuisome, itakupa majibu sahihi, alisema shangazi mtu. Isome basi. Shangazi mtu ambaye jina lake bado hatujalijua. Isome tu shangazi. Shangazi mtu ambaye jina lake bado hatujalijua aliishika ile barua na kuanza kuisoma. Mwanangu, leo nimekutupa kwenye dampo la Mji Mwema. Sijakutupa kwa kupenda, hapana. Ni maisha magumu ambayo ninapitia mimi mama yako. Nimeshindwa kukulea, nawe uje utimize ndoto zako. Huenda baba yako ningemjua mapema, basi nisingefanya unyama huu. Labda ningeenda kuwapa hata ndugu zake wakulee, ila bahati mbaya simjui. Mama yako nilikuwa kahaba tangu nikiwa na miaka 14 huko Songea. Nimetembea na wanaume wengi sana, na mwezi ambao mimba yako imeingia nilitembea na zaidi ya wanaume 10. Sasa hapo baba yako kumjua inakuwa ni ngumu sana, kama maisha yangu yanavyokuwa magumu. Na kuomba mwanangu, Kama ukipona ukapata msaada wa Wasamaria wema wakikulea, ukija kuwa mkubwa, uniombee mama yako, kwa maana nitakuwa nimefariki kwa virusi vya ukimwi. Na kama utatangulia mbele za haki, basi tutaonana mbinguni, kwa maana mimi nitapitia jehanamu tu. Ni mama yako Mima. Pumzika kwa amani na kuacha mwanangu dhidi ya mateso makali ya dunia. Hivyo ndivyo iliandikwa ile barua ambayo iliandikwa na mama wa huyu mtoto aliyeokotwa na mhanzi dampo la Mji Mwema. Shangazi mtu baada ya kumaliza kusoma alishusha pumzi kubwa sana. Huyu dada Mungu amlaani kwa kweli. Yaani alishindwa hata kumtelekeza kwa mtu au nje ya kituo cha watoto yatima au hata polisi. Kwa nini alienda kumtelekezea huko jalalani, sehemu ambayo ni hatarishi kwa mtoto? Aliongea shangazi wa hiari wa Mhanzi kwa uchungu mkubwa sana. Binadamu tumeumbwa tofauti. Kila mmoja anavyofanya kitu anajiona yupo sahihi kabisa, tena kwa asilimia zote, ila mwingine anaona sio sahihi kama unavyoona wewe. Alizungumza Mhanzi akiwa ameshikwa na huruma sana. Kweli nimeamini. Basi naomba iwe kama tulivyoongea. Nitamlea mtoto na ulete pesa za matumizi. Shangazi, nikutoe wasiwasi kwamba hilo halina shida. Likitokea la kutokea, mimi nitawajibika tu. Una uhakika hayo yote unayosema utatekeleza? Aliuliza shangazi kwa msisitizo wa hali ya juu. Wala usihofu shangazi, hata kufungwa nipo tayari, tena sasa hivi hata kunywa pombe nitaacha, ili tu pesa yote iwe inakuja kwa huyu mtoto malaika ambaye hana hatia yoyote yani. Hapo umeongea la maana, ila kaa ukijua usipoleta pesa ya matumizi huyu mtoto anashinda njaa, kwa maana mie hata unavyoona hapa mimi ni mjane, napambana na hali yangu kutunza wanangu. Sasa huu mzigo ambao umeniletea kweli utakuwa ni mzigo wa kwako, aliongea shangazi mtu, naye akionyesha dalili za kuwa na roho mbaya sana. Wala usihofu, mimi nitajitahidi sana, Mhanzi naye alisisitiza. Sawa basi, ngoja nimwogeshe anywe uji, avae nguo safi kisha alale, alisema shangazi mtu. Nitashukuru sana na Mungu wangu wa haki akubariki sana. Amin. Baada ya maongezi hayo kuisha, Mhanzi aliaga na kuahidi kesho yake asubuhi kurudi. Huku nyuma, baada ya Mhanzi kuondoka, shangazi mtu alipasha maji akaanza kumwogesha yule mtoto ambaye alikuwa sawa na mwanae. Uzuri katoto hakakuwa kanalia kama wengine, kenyewe kalikuwa kana tabasamu, tabasamu ambalo lilikatawala 89%. Mimi ndio Zena, ukiwa msumbufu nitakunyonga mwili wako na kula supu mimi. Nina roho mbaya, shetani haoni hata ndani. Ni maneno ambayo aliongea Zena au shangazi mtu kwenda kwa yule mtoto malaika ambaye hajui jema wala baya chini ya jua, wakati anamtoa kwenye maji. Alipomtoa alimfunika na kanga na kuanza kumpa uji ambao alimwekea mwanaye kwenye chupa ya chai. Mtoto Mateso alikunywa uji, aliposhiba usingizi ulimchukua. Zena akaenda kumlaza chumba cha wageni chini kwenye cement badala ya juu ya kitanda, kisha akaenda zake kulala. Msikilizaji, hapa sasa tumeelewa kumbe shangazi mtu anaitwa Zena na yule mtoto jina lake ni Mateso. Nikukumbushe tu kwamba hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Mama Uko Wapi.
Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotionwalls, ambapo inapatikana kupitia WhatsApp namba alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Nitumie ujumbe nami nitakujibu. Baada ya muda kidogo, mtoto Mateso alikuja kuzinduka saa 12 asubuhi baada ya kujisaidia. Ni kawaida mtoto akikojoa anaanza kulia, wala sio jambo la kushangaza kwa sababu ule mkojo unakuwa unamuasha. Mara nyingi watoto wadogo hawapendi kabisa uchafu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Mateso. Alianza kulia, lakini mlezi wake Zena wala hakujali. Ndio kwanza alizidi kuchati na mashoga zake, na si kwamba hakusikia, bali alisikia vizuri sauti ya Mateso. Aliona muhimu kwanza achati kuliko kumfuatilia mtoto Mateso aliyekuwa akiteseka pale chini. Mateso alilia mpaka akalala tena. Kimenyamaza hiki kimbwa. Lo, ini asubuhi asubuhi tu mikelele. Kinazidisha mikelele mpaka nini? Ebo, alisema Zena kimoyomoyo huku akichati. Mtoto wa Zena wa kwanza ambaye ni wa kike aliamka saa 1 na kwenda sebuleni kutazama katuni. Akiwa hapo sebuleni aliona nguo ambazo hajawahi kuziona. Zilikuwa ni zile za mtoto Mateso. Mtoto wa Zena akaenda chumbani kwa mama yake na kumuuliza, ambapo alijibiwa ni mtoto aitwaye Mateso, aende akamwangalie chumba cha wageni. Haraka haraka mtoto wa Zena alienda chumba cha wageni akamkuta mtoto amelala. Alijaribu kuita lakini hakuitika. Usingizi ulimkamata haswa mtoto Mateso. Mtoto wa Zena alipoona haitiki akamshika miguu Mateso na kuanza kumburuza kuelekea sebuleni. Wahenga walisema mtoto wa nyani hafundishwi kupanda miti. Walikuwa wanamaanisha mtoto anaweza kurithi tabia za mama yake au baba yake bila kufundishwa. Na ni kweli hii imejidhihirisha kwa mtoto wa Zena, kwani amerithi roho mbaya toka kwa mama yake, roho isiyo na huruma. Leo hii amemkuta mtoto mdogo kabisa, mchanga kweli kweli, kosa tu hajaitika, anaanza kumburuza. Yani bora angekuwa hata mkubwa anaongea, unaweza ukasema sawa, wakati anaitwa labda alikausha makusudi, yani alinyamaza makusudi. Lakini masikini ya Mungu, mtoto Mateso hata kuongea hajui, ndio kwanza ana miezi kadhaa toka azaliwe, lakini anafanyiwa haya kama mtu mzima. Basi mtoto wa Zena alizidi kumburuza Mateso kuelekea sebuleni ili akamwonyeshe mama yake. Wewe, muone kule, unamvutaje mtoto wa watu namna hiyo? Hivi una akili kweli? Hebu mwache. Mwache. Ilikuwa ni sauti ya Zena ikimfokea mwanaye wa kike. Hii ni mara baada ya kumwona anamburuza mtoto yule. Mama, mimi nimemwita haitiki, ndio maana namburuza ili tucheze wote, alijitetea mtoto wa Zena baada ya kufokewa kidogo. Mateso alipoachiwa, aliamka na kuanza kulia kwa sauti. Bila shaka maumivu ya kuburuzwa yalichangia katika kilio kile ambacho kiliambatana na maumivu makali sana. Zena alimsogelea Mateso na kumuinua. Alikaa naye kwenye sofa na kuanza kumnywesha uji wa jana ambao ulikuwa hauna hata sukari, uji ambao tayari ulikuwa umepoa vikali sana. Mateso alikunywa hivyo hivyo akichezesha mikono yake kuashiria anamshukuru Mwenyezi Mungu. Unamchekea nani sasa? Mimi nitakufinya bure, kione masikio yake kama mbuzi wa Nzega. Zena alimtukana Mateso akilinganisha masikio yake ni sawa na mbuzi wachungwao katika malisho ya kijiji cha Nzega.
Mateso ndiyo kwanza alizidi kutabasamu huku anarusharusha vijimguu vyake licha ya baridi kumpiga kwa muda kidogo. Mama, na sisi uji unakipa tu hicho kimdoli, na sisi tunataka uji bana, alideka mtoto wa Zena baada ya kurudi toka nje ambapo alikimbilia baada ya mama yake kumfokea vikali. Mwanangu, nyie nawapikia uji wa lishe, huwa nakunywa mdoli, sawa eh? Zena alimjibu mwanaye na kumpeleka kule chumbani. Alipomweka mtoto kule katika chumba cha wageni, alifunga mlango na kwenda jikoni kuwapikia wanaye. Huko alipika uji mzuri wa lishe na kumpa mwanaye wa kike, kisha akaenda chumbani kumnyonyesha yule mdogo. Mateso baada ya kuwekwa mle chumbani bila hata kuvalishwa nguo, alianza kulia na kutokana na baridi kali iliyokuwa inampiga. Alilia sana, lakini hakupata msaada, kwani mlezi wake ambaye hampendi alikuwa akiwahudumia wanaye ambao ndio alikuwa na upendo nao kwa kiasi cha 100%. Mateso alizidi kupambana na hali yake mle chumbani. Mbaya zaidi alikuwa chini ya sakafu. Bora angekuwa hata juu ya godoro, huenda labda ange maintain hali ya hewa kama joto la mwili na kadhalika. Kumbuka alikuwa chini ya sakafu. Sakafu ina ubaridi au hata kigae huwa kinatengeneza ubaridi. Imagine kwa mtoto mdogo. Kama tu mtu mzima ukilala kwa dakika kadhaa utaona hali si nzuri. Imagine kwa mtoto mdogo. Hakika ilikuwa ni mateso ya hali ya juu kwa huyu mtoto. Dakika 37 tangu awekwe mle chumbani, jua lilianza kutoka na mwanga ukaanza kumrukia kupitia dirishani. Mungu tu aliamua iwe hivyo, jua litoke, kwa maana lisingetoka mtoto huyo tungemkosa, kwani baridi ilianza kuingia mwilini mwake. Baada ya kupata joto la jua, Mateso alinyamaza kulia na kuanza kutabasamu. Hii ilikuwa inadhihirisha zaidi anamshukuru aliye juu, muumba wa mbingu na nchi. Mhanzi aliamka asubuhi na mapema, alienda kwa rafiki yake Nashon kumjulia hali. Ajabu, alipofika anapoishi Nashon akakuta kuna watu wengi sana. Ah, kuna nini hapa? Alijiuliza moyoni mwake. Lakini alipouliza kuna nini, akajibiwa kuwa rafiki yake Nashon amefariki kwa ajali ya pikipiki. Mhanzi akauliza muda gani, wakati usiku walikuwa wote. Mwanamke mmoja aliyeitwa Heaven alijibu kuwa dakika kadhaa zilizopita alikuwa anaenda Kibena Hospital kumwangalia mdogo wake, ndipo pikipiki aliyoipanda iligongana uso kwa uso na Hiace, ambayo Hiace hiyo ilidumbukia katika mto Ruhuji. Ndipo pikipiki aliyoipanda iligongana uso kwa uso na Hiace ambayo ilikuwa inatoka mjini na kuelekea sehemu nyingine. Da, poleni sana. Kwa hiyo maiti yake iko wapi? Mhanzi alitoa pole na kuuliza. Polisi wamempeleka Kibena muda huu, mwanamke mmoja alijibu. Mhanzi hakuwa na muda wa kupoteza, ukizingatia Nashon alikuwa rafiki yake sana tangu mwaka 2000 walipokutana kijijini katika kijiji cha Uwemba. Aliita bodaboda ilikuwa maeneo yale ya Mji Mwema na kumwambia impeleka Kibena Hospital. Tayari yule mtoto Mateso akawa amemsahau. Mawazo yake yote yalikuwa kwa rafiki yake Nashon, rafiki ambaye walikuwa wakisaidiana kwenye shida na raha. Mdogo wangu, kimbia. Unafikiri tunaenda kwenye harusi? Mdogo wangu, hebu kimbia. Unafikiri tunaenda kwenye harusi? Ah, hebu ongeza mwendo. Mhanzi alimwambia dereva bodaboda. Ni baada ya kuona anatembea spidi 30. Kwa hivyo alimtaka aongeze spidi hadi kuanzia 60, 70 au 80 ili wawahi sehemu ambayo walikuwa wakielekea. Kaka, hapo mbele kuna trafiki. Pia sehemu hii chombo cha moto hakiruhusiwi kufika spidi zaidi ya 30.
Dereva bodaboda alimwambia abiria wake Mhanzi asiwe na shaka, atulie kama alivyotakiwa kutulia kwa sababu ya sheria za kibarabara. Kweli alikuwa na haki ya kutokimbia. Eneo walilokuwepo ni sehemu ya soko, watu ni wengi, kwa hivyo alitakiwa atembee kwa spidi ndogo kwa ajili ya watembea kwa miguu. Achana na trafiki bwana, mimi nina haraka zangu bana, hebu ongeza mwendo kama hutaki nishushe, mimi siendi kwenye harusi bana. Mhanzi aliongea kwa ukali kidogo. Dereva bodaboda baada ya kusikia hivyo akaona isiwe kesi, mbona kukimbia anajua, pia ana shida ya pesa, pia anahitaji kwenda katika ruti yake na kuwahi kurudi, yani faster binvo. Alikuwa gia namba 3, alirudi mpaka gia namba 2, akavuta moto akapachika 3 ili anavuta moto aweke gia namba 4. Ghafla alishangaa mbele yake kuna lori aina ya Scania linakuja kwa kasi sana. Dogo, angalia wewe, ui! Mhanzi aliongea na kupiga kelele baada ya kuona lori linakuja kwa kasi. Ui! Ah! Hapo sasa ndio akamchanganya kabisa yule dereva bodaboda, kwani aliongeza mwendo akijua ndio suluhisho. Mhanzi alivyoona lori linakuja kasi na dereva bodaboda anazidi kulifuata, basi akaruka na kuanguka chini. Mbaya zaidi alirukia saiti ya kulia ambayo ni ya upande wa lori. Pia yule dereva bodaboda akapoteza mwelekeo na kuanza kuyumba kulifuata roli, naye sekunde 10 hazikuisha akaingia uvunguni mwa lori na umauti ukamkuta pale. Aligawanyika vipande, yani hatamaniki. Ile yumba yumba ya dereva bodaboda na kuingia uvunguni mwa gari ilimchanganya dereva wa lori, kwani alibana zaidi upande wa kushoto ili amkwepe Mhanzi, lakini hilo halikufanikiwa. Tairi zilipita juu ya kichwa cha Mhanzi na kukipasua kabisa papo hapo. Huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya hapa duniani kwa Mhanzi na dereva bodaboda. Chanzo cha kifo kikiwa ni bodaboda kukimbia kwa kasi ili kuwahi hospitali Kibena. Likawa ni pigo jingine kwa mtoto Mateso ambaye Mhanzi aliahidi kumtunza akiwa kwa Zena. Mbaya zaidi, Mhanzi hakupeleka hata nguo iliyochakaa imstiri yule mtoto. Toka asubuhi anaamka, alipanga amjulie hali rafiki yake Nashon, kisha anunue nguo ampelekee Mateso, lakini mipango yake ilivurugika baada ya kusikia swahiba wake Nashon amefariki, na laiti asingelikuja kumsalimia Nashon huenda angekuwa hai, lakini kifo hakikwepeki na tayari kimempata na hana ujanja. Kwa upande wa ndugu zake Mhanzi, hali ilikuwa ni tofauti. Kwanza walikuwa hawampendi, hivyo hata alivyofariki walifurahi sana. Taratibu za mazishi ziliendelea huku dereva wa lori akiwa ndani, yani rumande. Mazishi yalifanyika siku ya pili maeneo ya Mji Mwema na msiba ukaisha siku hiyo hiyo. Ndugu hawakutaka kabisa msiba uendelee. Kwa upande wa Nashon naye alizikwa kijijini kwao Uwemba, na huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya hapa duniani kwa Mhanzi na Nashon. Siku moja nyuma, Zena naye alimsubiri Mhanzi mpaka saa 5 asubuhi, lakini hakutokea kabisa. Moja kwa moja akajua huenda Mhanzi alitelekezewa mtoto na yeye kaja kumtelekezea yeye, na ile barua kaiandika yeye, na hakujua kuwa Mhanzi amefariki dunia. Huyu mtoto nitamuoa mimi nimzike, siwezi kumlea, wanangu wenyewe wananitoa jasho kama nini, aliongea Zena akiwa sebuleni kwake anatazama marudio ya tamthilia fulani hivi ya Kihindi. Hebu nisubiri leo labda na kesho, nikiona kimya mimi naua nazika, au nenda zangu kukitupa tena huko mto Ruhuji. Zena alizidi kuongea. Lakini kesho mbali bana, hebu ngoje jioni hii hii mimi asipotokea tu nafanya yangu.
Hakumaliza kuongea alichokuwa anataka kuongea, simu yake iliita. Alipoangalia mpigaji alikuwa ni shoga yake wa Mji Mwema aitwaye Suzi. Alipopokea simu ile na kuanza kusikiliza upande wa pili, ambapo mpigaji wa simu alimwambia, "Halo, yule mzibu wa vyoo Mhanzi amegongwa na gari na kesho wanazika." Zena alishtuka sana kwa kusikia taarifa hiyo, ikabidi amuulize kimtego kuwa Mhanzi alikuwa na mtoto au mke. Labda jibu toka kwa Suzi lingekuwa msaada, lakini Suzi huyo rafiki yake akamjibu, "Hapana, Mhanzi hakuwa na mke wala mtoto." Haya shoga yake, basi apumzike kwa amani. Alimaliza Zena kuongea na kukata simu. Oha, kama amekufa leo basi usiku naenda kukitupa hiki kimdoli mto Ruhuji, maana nisije ambiwa nimeiba mtoto, kumbe wala na uchapombe pombe wao waliomokota sijui wapi, sio umetelekezewa, alafu wanakuja kunipa mimi mzigo. Aliongea Zena akiwa yupo serious kabisa, yani anamaanisha kweli. Hakutaka kabisa kumlea mtoto Mateso, aliona ataingia hasara na kumaliza chakula ambacho alikuwa anawapa watoto wake. Tena siku hii mtoto Mateso alilia sana mle chumbani ambamo amewekwa. Njaa, joto, alikuwa anajisaidia na kadhalika, vilichangia sana kwa kiasi kikubwa aliye. Hata Zena hakuingia tena humo chumbani. Mateso alilia mpaka sauti ilikauka na usingizi ukamchukua. Saa 1 jioni alizinduka, alilia sana lakini wapi, msaada haukuwepo. Zena na wanaye walikuwa uwanja wa Sabasaba kuangalia mechi ya Njombe Mji dhidi ya Ihefu Football Club. Saa 2 usiku Zena alirudi na wanaye, aliwapikia wakala, akaenda kuwalaza. Alipohakikisha wamelala na tayari, ilikuwa ni saa 3 usiku, alitoka na kwenda chumbani alimo Mateso. Alikuta bado analia Mateso. Alimchukua na kutoka naye sebuleni. Alimnywesha uji usio na sukari kidogo. Mateso akanyamaza, ndipo akambeba na safari ya kwenda mto Ruhuji kumtupa ikaanza. Mto ambao upo mjini kabisa, upo karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya, mto ambao upo karibu na kituo cha polisi na ni mto maarufu kabisa mkoani Njombe. Kwa wewe msikilizaji ambaye hujawahi kufika wala kunusa hali ya hewa ya Njombe, basi mto huu ni maarufu sana huko mjini Njombe. Nini kitatokea katika sehemu ya pili? Basi ni kusihi tu endelea kuwa karibu na Emotionwalls kupitia YouTube kwa kulike, kucomment na kushare. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Panapo majaliwa tukutane katika sehemu ya pili. Simulizi inaitwa Mama Uko Wapi? Msimuliaji na mtayarishaji ni mimi Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama ematheboss_tz, EMMADEBOSS_TZ.